Jeff Kirui, KTN News.
Wakati hayo yakijiri, mzozo mpya unatokota kati ya muungano wa Kenya Kwanza na ule wa Azimio kuhusu mchakato wa mazungumzo ya maridhiano.
Hii ni baada ya timu ya Kenya Kwanza kutoa majina ya timu yao, huku Kimani Ichung'wah akiwa kiongozi wa wajumbe hao.
Wanachama wengine ni Aaron Cheruiyot, Cecily Mbarire, Hassan Omar na Catherine Wambilianga.
Muda mchache baada ya majina hayo kutolewa, Azimio ilitangaza kwamba hivi karibuni wangeshusha hadhi ya orodha yao, ikizingatiwa kwamba ujumbe wao unaongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka.
Na kama ripota wetu mkuu wa masuala ya kisiasa Chris Thairu anavyoripoti, timu ya Azimio imetaja orodha ya Kenya Kwanza kuwa iliyosheheni watu wenye misimamo mikali.
Saa 48 baada ya timu ya muungano wa Azimio kutangaza wajumbe wao katika mazungumzo yaliyokwama kati ya serikali na upinzani na kuongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, timu ya Kenya Kwanza kupitia afisi ya kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa vilevile walitangaza majina ya timu yao. Walituma taarifa kwenye vyombo vya habari kutangaza timu yao itakayokutana na timu ya Azimio. Timu ya Kenya Kwanza itaongozwa na Kimani Ichung'wah akisaidiwa na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot. Wajumbe ni gavana wa Embu Cecily Mbarire, mbunge wa EALA Hassan Omar na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga. Katika taarifa hiyo, timu ya Kenya Kwanza ilisisitiza kwamba maandamano makubwa ya taifa ambayo Azimio imekuwa ikiandaa na ajenda yoyote ya salamu za heri ya kugawana mamlaka serikalini sio miongoni mwa ajenda zao mezani. Kulingana na Kenya Kwanza, ajenda zao tano ni pamoja na kuundwa upya kwa tume ya IEBC, utekelezaji wa kanuni ya theluthi mbili ya jinsia, kuanzishwa kwa hazina ya maendeleo ya maeneo bunge CDF, kuanzishwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani na vilevile kuanzishwa kwa ofisi ya katibu mkuu wa baraza la mawaziri. Timu ya Kenya Kwanza pia ilikosoa upande wa Azimio kwa kutoheshimu ombi la rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo la kutotajwa katika taarifa yoyote ya umma na kuongeza kuwa walikosa adabu kwa kutaja jina la rais wa zamani.
Negotiations must include the issue of inclusivity. Kenya Kwanza must be made to disown and disavow the illegal, unconstitutional, and divisive efforts to turn Kenya into a private company.
You will hear what they call broadly inclusivity. Inclusivity is nusu mkate. That is why they want us to give them a blank check. Lakini ngo, there will be no blank check. The issues that were agreed on are 5 issues. If you don't want to take that, I told them yesterday, please go back to the streets.
Muda mfupi baada ya majina hayo kutolewa, viongozi wa Azimio walienda kwenye akaunti zao za mitandao ya kijamii na kupinga majina hayo wakidai kuwa upande wa Azimio una vigogo wa siasa. Na vilevile timu ya Kenya Kwanza iliwapa watu wenye misimamo mikali na wasiokuwa na uzoefu wa siasa. Wengi wafuasi wa Azimio walipendekeza kuwa timu ya Azimio ishushe daraja kwa kujumuisha washirika wengine watakaolingana na wapinzani wao katika timu ya Kenya Kwanza. Kambi ya Azimio imesisitiza kuwa baadhi ya ajenda kuu wangetaka kushughulikia ni pamoja ya gharama ya juu ya maisha na ukatili wa polisi wakati wa maandamano ya hivi majuzi. Wiki jana, rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo alifanya kikao cha pamoja na Rais William Ruto pamoja na kinara wa Azimio Raila Odinga, ambapo walikubaliana kwa upande zote mbili zitoe majina mapya na kufanya kikao cha pamoja.
Let them get President Olusegun Obasanjo to confirm whether what is in my statement and not facts. It's not a factual representation of the meeting they had. I would dare Raila Odinga to look at Kenyans straight in the eye like I'm looking at that camera and tell Kenyans those issues are not factual.
Mazungumzo ya kwanza yalisambaratika baada ya wanachama hao kushindwa kukubaliana ajenda ambayo wangezungumzia. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amewataka wafanyakazi kwenye sekta ya umma kukoma kuwa na utamaduni